Kiredio anafanya nayajua mapenzi, lakini ndo nikazibaga masikio na macho. Chochote kitakachotokea nimekifanya mimi kwa moyo wangu na pia na ya liwalo na liwe.
Liwalo.
Kwa hiyo yeye ndo akanishawishi nianze. Kwa hiyo wakati naanza nilikuwa nipo chuo mwaka wa pili. Huyu binti mdogo hivi na mambo ya mahusiano na wanaume wapi na wapi.
Wapi na wapi?
Ana
Vipi Mariksha?
malecture, niseme huyo mmoja tu, huyo mmoja ambaye yupo, ambaye nilikuwa naye huko. Huyo ndo alikuwa ananijua pekee. Mwanamke lazima usumbuliwe.
Bwana, mambo vipi? Jina langu ni Christopher Josephat Chris J na hii ni Taza season ya The Podchat. Leo mjengoni nipo na TikToker maarufu sana, mtoto ambaye ametikisa TikTok kwa muda mfupi sana, Jacqueline. Nadhani nyote mnamfahamu. Mambo vipi Jackie?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Jamaa kidogo. Tuongee. Hapo sasa. Bwana Jackie, watu wengi wanakufahamu. Sasa ningependa watu wafahamu leo Jacqueline asili yake ni mtu kutoka wapi?
Mimi asili yangu nimetokea Mbeya. Ya, mimi ni Mwaipopo kutokea Mbeya na ni Mnyakyusa pia.
Mwipopo. Hiyo ni kabila?
Jina la ukoo.
Ah, jina la ukoo.
Yeah.
Jina lako kamili ni nani Jacqueline?
Jina langu kamili ni Jacqueline Moses Thomas Mwaipopo.
Hivi kwa nini watu wa Mbeya wana majina mengi ya Kibiblia, yani majina ya Kikatoliki zaidi?
Yapi? Ya mwanzo, ya kati?
Ya mwanzo mwanzoni pale unasikia Thomas, yani wengi wana Matomaso, wengi wana
Dini Mbeya kuna dini sana.
makanisa nchere.
Mengi sana makanisa.
Kila kona kanisa.
Ya, yani ukipita nyumba mbili unakutana na kanisa.
Kanisa. Jacqueline ni mtu wangapi kwenye familia yenu?
Kwanza.
First born, tegemezi la familia.
Yes. Kioo. Yani kioo.
Kuna uchungu au kuna umuhimu wa mtu kuwa mtoto wa kwanza kwenye familia? Kuna umuhimu hapo?
Kuna umuhimu, kuna uchungu na raha. Vyote vipo kwa sababu wewe ndo watu wanakuangalia, alafu pia yani unajaribu kuwa kwenye ile position ambayo hutaki ukosee ili wengine wakupate wewe ambako umepita.
Haujawahi kutamani kuwa mtoto wa mwisho?
Nimekutamani. Hata tu wa pili.
Udekedeke na wewe.
Yani hata wa pili tu yani. Natamanigi.
Jacqueline, elimu yako ya chuo umesomea wapi?
Chuo nimesomea Mwanza, chuo cha St. Augustine University of Tanzania, South, yeah, Malimbe.
Malimbe. Umesomea kozi gani?
Mass Communication.
Mwandishi wa habari kabisa. Embu tufungulie kipindi kidogo hapo cha chochote tu, kipindi kidogo.
Nimebobea. Okay. Mambo vipi mtazamaji wa kipindi changu cha Jacqueline?
Hatari. Lazima uwe na script hapo.
Yeah, lazima uwe na script, lakini ni vitu ambavyo sijavifanya muda mrefu. Unajua ukiwa na consistency pia vitu huwaga vinaenda.
Ni kabisa. Vinaenda. Yes kabisa. Jacqueline, mtandao wa kijamii ulianzia wapi TikTok? Au ni nini kilikushawishi wewe uingie kwenye mtandao wa TikTok?
Rafiki yangu alinishaurigi. Aliniambiaga mimi vitu vyangu kabla sijakuwa na posti huku TikTok, nilikuwaga na posti tu status, basi mtu akiview status yangu. So kuna huyo rafiki yangu akaniambia, unajua Jackie, wewe unaweza ukafanya kitu kwenye mtandao wa TikTok. Wakati huo mimi nao, lakini sijachukulia kama, yani nilikuwa naona kitu cha sio kawaida, naona nawezaje, yani ni kitu cha ajabu pia.
Una kawaida tu.
Kwa hiyo yeye ndo akanishawishi nianze. Kwa hiyo wakati naanza nilikuwa nipo chuo mwaka wa pili, naingia mwaka wa pili chuo ndo nilipoanza.
I say, kwa muda mfupi sana umeweza uka blow up. Ni clip gani ya kwanza ambayo unasema Jacqueline naikumbuka kwamba hii ni clip yangu ya kwanza mimi ku blow up na watu wakanifahamu kama TikToker?
Niliongelea wanaume in a positive way. Yeah, niliongelea wanaume na ile video ikaenda sana mpaka ile view ikanileteaga changamoto nilivyokuwa nasomaga zile comments. Kwa sababu niliongelea wanaume na mtu alikuwa akiniangalia anasema huyu binti mdogo hivi na mambo ya mahusiano na wanaume wapi na wapi, anajua nini mtoto wa 2000.
Wapi na wapi?
Tena ni video ilienda sana mpaka mimi nikaamua niifute. Kwa sababu watu wengi waliona na kila mtu alikuwa na mtazamo wake. Alafu mtazamo mwingi ulikuwa ni ule wa negative. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nasoma zile comments nilikuwa nasema Mungu wangu hapa nimeharibu. Nikafutaga hadi TikTok yenyewe.
I say?
Sitaki kuisikia, nasema hapana, kama mambo yenyewe ndio hivi watu wananisema nini. Nikaacha. Lakini baadaye Unajua kitu kikiwa ni cha kwako wewe mwenyewe, kuna namna tu moyo unakwambia bwana huko. Kwa sababu nilivyoacha bado nilikuwa naumia, nikikaa hivi naona mbona kipindi hicho sasa Kiredio yupo. Kiredio anafanya. Nikasema mbona huyu anafanya na mimi mbona kama ninaweza hivi. Kwa hiyo nikai-download nikaanzaga upya. Sasa pale ndo nikazibaga masikio na macho. Chochote kitakachotokea nimekifanya mimi kwa moyo wangu na pia na liwalo na liwe.
Liwalo. Liwalo na liwe. Naomba nikurekebishie mic yako kidogo hapa. Okay. Sasa mara ya kwanza umefuta TikTok yako account, ni nini tena nikasema okay, bwana nimeona kina Kiredio wana kuwa na negative comments, na mimi nikasema acha nifungue upya liwalo na liwe.
Yaani so kina Kiredio wanakuwa ndo wana comment vibaya, ila ilinipa tu ile nguvu kwamba mbona hawa nao wanafanya kitu ambacho mimi nakifanya, na nikisoma comment nao wanakuwa judged kwenye kila mtu anavyoamini, lakini wanaendelea tu kuposti. Kwa hiyo nikasema sasa hivi nitai-download na liwalo na liwe.
Na liwe.
Kama mtu atanichukulia vile ambavyo amenichukulia yeye, basi as long as mimi ndo najijua, najua mimi ninachokifanya, najua situkani mtu, sifanyi chochote kibaya, ndo nikaanza sasa upya.
Yes, JACKLINE, hakuna changamoto kwamba wewe ni TikToker umepata umaarufu na uko chuoni kwa wanafunzi, haijaingilia masomo na TikTok kama mtu anasema yule ni yule pale, yule ni yule binti, vipi hiyo hali?
Nashukuru Mungu nilikuwaga si mtu yule wa kutoka sana. Yaani mimi watu wamekuja watu wa chuoni pale South wengi wamekuja kunijua nasoma pale nilipokuwa mwaka wa 3 nilivyo specialize broadcasting. Wale sasa ndo walikuwa wanajua. Lakini ile most walikuwaga hawajui kwa sababu ni mtu yule ambaye nikitoka darasani ni hostel. Hostel pia nilikuwa nakaa hostel za ndani ya chuo. Nikinunua nimerudi, nimefanya mule mule ndani. Yaani so ule mtu wa kusema utoke uonekane, utoke uonekane. So wachache walikuwa wakiniona na wengi walikuwa wanajuaga labda anatokea vyuo vya Dar es Salaam huko sijui na nini. Kwa mtu alikuwa akiniona hivi ndo anaanza kushtuka, kumbe tupo na wewe hapa, kumbe sijui nini na nini hivyo. Sasa nilivyoingia mwaka wa 3 nilivyo specialize huku broadcasting, ndo wale sasa challenge ilikuwaga pale. Wale watu ambao nilikuwa nasoma nao. Kwa sababu ile tu the moment ukichukua simu uanze kujirekodi, mtu anaanza sasa kukuangalia. Au tu kwa vile mimi nafanya comedy, hata kwenye discussion tukikaa na watu, hata kama unachangia kitu, mtu anacheka, yani haweki ule serious kwamba wewe upo serious, yani mtu tayari ashakuwekea hiyo nanila kwamba wewe ni comedian, kwa kila kitu utakachoongea wewe haumaanishi, unachekesha.
Mtu anacheka. Vipi Marekcha?
Malecture niseme huyo mmoja tu, huyo mmoja ambaye yupo, ambaye nilikuwa naye huku kwa broadcasting specialization, anaitwa Sanuru Chuo. Huyo ndo alikuwa ananijua pekee. Lakini niseme nimeondoka mimi pale, malecture sijui hawa sijui nini, walikuwa
Sio mtu wa kuonekana sana.
sio mtu wa kuonekana sana.
Yes, ulivyokuwa chuoni vipi watu wa kiume? Hawakukusumbua? Sababu tunajijua watu wa kiume kwamba famous hata mimi nipite naye.
Kusumbuliwa kawaida. Yaani mwanamke lazima usumbuliwe. Ya, kusumbuliwa kawaida, na alikuwa anakuja, kikubwa ni hiyo advantage ya TikTokers na nini na harufu plus na content zangu, mtu anajua huyu mdada huyu ndo mwenyewe huyu simple.
Simple huyo.
Lakini walikuwa wanakutana na vitu vigumu sana. Mpaka mtu anamwambia, mimi nilijua wewe. Baadaye mtu ndo anakufungukia, mimi nilijuaga wewe, sio? Ananiambia hamna. Yaani mimi nipo, yaani ukiniona TikTok, ukiniona sijui Instagram, yaani ujue pale nipo kwenye kitu ambacho unafanya kama passion, na sio kwa kuna muda pia naigiza maisha ambayo sio yangu mimi.
Sio ya kwako.
Ya, niseme tu kama mtu ambaye anafanya kazi, yupo kazini na kuna muda sasa anarudi kwenye familia yake, so anaungana na watu ambao wapo kwenye jamii yake. Ya, kwa hiyo nikiwa huko ni huyo, nikiwa huko, na ndio maana ukikutana na mtu hivi, anambia, ukimsalimia au akikusalimia ukimjibu, anategemea uwe na ile hype ambayo anakuonaga nayo kwenye mtandao.
Uchangamke.
Ukijibu ile taratibu anakuambia, unakutana nao kwenye comment, unadharau, nilikusalimia, umenisalimia, na nilia kati TikTok unakuaga hivi. Hapana. Kuna muda tu mtu uelewe kwamba ile ni kazi ama ile tu ni kitu nafanya na sio kwamba ndo maisha yangu.
Sio maisha yani, kweli kabisa. JACKLINE, TikTok na wazazi wako vipi? Wazazi wameipokea kwamba okay, JACKLINE bwana kwa TikTok bwana, sisi tunakuangalia sana. Una mashabiki nyumbani kwenu?
Sidhani kama hata wanajua. Sidhani, Ndugu mimi, okay, mimi sio kwamba nimekaa sana na wazazi. Mimi nilivyo shift huko Mbeya, nikajaga Dar es Salaam, nikawa nakaa na ndugu since niko darasa la 3 kwa hadi naenda chuo, na ni ndugu ambao nikisema hata wakija kuniona nafanya vitu kama vile, watu kwanza watashangaa na pia nahisi watachukizwa na kitu ambacho nakifanya. Mimi natokea kwenye familia ambayo watu wanataka elimu, wanataka usome, lakini pia elimu ndio iwe mkombozi wako. Kama sio mkombozi wako basi fanya vitu vingine. Lakini unajiengage kwenye social media, bado ana ile mindset kwamba social media sio kitu kizuri, sio kitu ya kuhusiana na wazazi wangu. Hata kama watakuwa wananiona, nadhani tu wanaona tu ni kawaida. Ya, ni kawaida. Sidhani kama kwa sababu pia sijakaa nao kivile, na pia wananijua mimi binti yao vizuri, kwa hata siku akija kuniona au kama wananionaga basi watachukua tu ni kawaida, ila issue ipo kwa ndugu zangu.
Kivile. Wewe unadhani mtoto wa kike kujihusisha na mitandao ya kijamii kama unavyofanya wewe sio negative, kwa sababu siku hizi tunaona watoto wa kike wengi wanaingia TikTok, lakini mambo wanayofanya, content wanazotafuta ili kupata followers ni tofauti na wanavyofanya wewe. Unakuta wengine wana hata mauno, wanavaa vibaya, wanaongea ili kupata followers, lakini mtu anaipitia njia kama ya kwako ili kujipatia moja mbili. Ninafahamu kuna moja mbili unapata kwenye TikTok.
Yeah.
Unadhani ungekuwa ni mzazi, mtoto wako akikwambia mama, mimi napitia 1 2 3, na unaangalia kabisa okay, mwanangu anachofanya si kibaya kivile, unadhani unaweza ukamkunjia mtoto wako kiruga sasa hivi kama kumkunjia?
Nitamkunjia sasa nikishajua anafanya vitu gani na kama yeye mwenyewe huko anakofanya kuna kitu chochote anakipata, lakini kama wewe utakuwa tu upo huko unafanya tu unavyofanya wewe, ukiamua tu kutukana watu unafanya, yani nitamruhusu, lakini kulingana na kitu ambacho atafanya.
Anachokifanya. TikTok imekulipa kwa kiasi gani mpaka sasa hivi? Kwa namna gani imekulipa, imekupatia mafanikio gani?
Mafanikio ni mengi. TikTok imenipa watu, connection ya watu, yani unakuwa una watu ambao mimi kuna watu sasa hivi nina namba zao au tunakuwa tuna share ideas, watu ambao nilikuwa nawaona kwenye TV kipindi mimi nakuwa, na sometimes na wish nasema mimi nikikua nataka nije kuwa. Sasa hivi kuengage mimi kwenye TikTok wameniletea hao watu, lakini pia kwenye maisha tu ya kujiendesha mimi mwenyewe. Sasa hivi mtu akisema, akinipigia akiniambia Jackie, nina shida hapa, unaweza ukanisaidia? Naweza kumsaidia. Kwa hiyo niseme tu ni mafanikio ambayo niko nayo, TikTok imenipa hivyo. Yeah.
Sasa hivi Jackie, nikikuuliza kwamba kwenye akaunti yako ya TikTok una shilingi ngapi? Yaani je, okay, tuseme hivi, akaunti yako ya TikTok kama ukipasua gari la mtu barabarani inaweza ikalipia hiyo?
Italipia.
Eh bwana, nimekaa na tajiri bwana.
Italipia. Kioo ni shilingi ngapi?
Leo naondoka na tuseme 700,000 hivi.
Inalipia.
Inalipia eh? Ese. Kumbe nalipa bwana.
Yeah, inalipa.
Jamani, kwenye akaunti yangu ya TikTok kuna shilingi 5,000. Anyway.
Endelea kufanya, utaipata hiyo.
Marafiki zako TikTok, labda ma TikTok ambao wewe unasema mimi hawa ni marafiki zangu wa TikTok, labda watoto wa kike ni kama wakina nani? Ambao mimi ni mashoga zangu bwana, hawa tuna share ideas kwamba kuna Jackie ni
Yaani shoga ile shoga yani
content sharing tuseme Jackie, hebu ungefanya hivi.
wa kike? Wa kike, TikTok wa kike. Mimi nimekuwa ni mtu wa kutamani kufanya na content creators wa kike, lakini ni watu ambao hatujai kushare, yani kwamba eti tufanye kitu fulani. Nakumbuka nishagi kuongeaga na mtu mmoja tu, Savana, rais wa first year, lakini mambo tu hivi yakuwa sawa, ya mambo mengi na nini yakaingiliana, na hapo nilipokuwa nipo chuo sasa kabla sijakuja huku Dar.
Yakaingiliana.
Ya, niseme ni huyo. Kuna mwingine, kuna mdada anaitwa Aika. Aika naye yupo huko TikTok. Ya, niseme ni hao sana, ile sana sana mnaweza mkananilia mka sio kwamba nao hao tu, lakini hao ndo kidogo huaga tunaongeleaga kwa sababu wao wanafanya kitu ambacho nafanya kama mimi.
Mna bond.
Wengine tu ndo hivyo, yani tunaweza tukafanya vitu vingine, mambo poa, nini huko tumekutana wapi, Lakini sio kuhusiana na content wala nini.
TikTokers mnakunjiana sana. Hiyo ni kauli ambayo ipo kwamba ma TikTokers mnakunjana, kwamba okay, kwa mfano mnakunjana kidesign gani? Sana sana kwenye numbers. Kwamba nimemtafuta JACKLINE, labda mimi nina followers 10,000, JACKLINE ana followers 500,000 kwa mfano. JACKLINE anaona 10,000 na 500,000 wapi na wapi. Unatafuta labda kika au unatafuta jina kupitia mimi. Hiyo ishakutokea kwako?
Ishanitokea, lakini pia mimi mwenyewe huwa nafanya hivyo. Unajua usichokijua watu ni kwamba mimi mwenyewe nimeanza huko huko kwenye hao followers 10,000, followers 1,000, followers 4,000. Lakini wanachofanya hao watu ambao wana namba ndogo ni kwamba mtu anakutafuta ndio, anakuambia kwamba ana kitu kama wewe, anataka ufanye naye. Lakini sasa yani yeye anakutegemesha, yani anataka wewe ndo ufanye afu yeye ndo yani kama anasikiliza. Mfano mimi ukija kwangu nakwambia sawa ndio ufanye na mimi, una idea gani au content gani sasa una? Nitakwambia we niambie tu unanilia. Sasa mambo hayaendi hivyo. Sawa nitakupa yangu. Sasa mimi ndo nitakuwa nazidi kujipandisha. Wewe utabaki hapo afu mwisho wa siku usema zile content zilikuwa za kwake, mimi nilimwambia. Mimi ukija kwangu nataka uniambie na wewe una kitu gani? Tunataka tusaidiane. Nipe kama kutakuwa kuna development yoyote kwenye hizo idea tutazifanya. Lakini ile kuniambia kwamba toa wewe idea, mimi nitafanya tu hivyo hivyo unavyonanilia wewe. Hivyo hapana. Lakini ukisema ile kukunjana watu ambao tunajuana ni ma TikTokers ndo magwiji huko, hiyo ipo. Ya kukunjana hiyo wale magwiji, ukubwa kwa ukubwa, kukunjana
Tushani ukubwa. Kama mimi ndo Zuchu wa TikTok.
Ya, mimi ndo mwenyewe.
Bwana JACKLINE, akaunti yako ya TikTok sana sana, yani nimepitia sana akaunti yako ya TikTok sana sana ni mapenzi. Ni mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Mapenzi.
Una siri gani kati ya JACKLINE na mapenzi? Kwa nini mapenzi kwenye akaunti zako?
Mapenzi kwa sababu ndo yanarun dunia.
Bwana.
Mapenzi kwa sababu ndo yanarun dunia, na mapenzi yapo kwa watu ambao wapo kwenye rika kama langu mimi. Kati ya vijana 10 utakaokutana nao kwenye stori zao, watu 9 au 8 lazima watakupa story kuhusiana na mapenzi.
Mapenzi.
Kwa ukishajua vitu fulani tu hivi ambavyo vipo vinatokea kila siku, tunaviona, kwa unapita humo humo. Na sio kwamba mimi ndo mjuaji sana huku kwenye hayo mapenzi. Na hiyo changamoto nimekuwa nikikutana nayo sana. DM si na nini, kwa vile vitu ninavyoviongea kwa watu wanagana, huyu demu atakuwa gwiji huyu. Huyu bomba. Muda mwingine unakuta wa baba sijui wa kaka, mtu ameku-DM IG, anakuja tu pale anakuambia mimi leo nina laki ngapi, twende sehemu fulani. Mimi leo nina nini? Anakuachia namba, au mwingine kabisa anatuma ile kama anataka kutuma, anakuambia vipi naweza nikatuma. Kwa hiyo ndio hiyo changamoto, mtu anafikiri labda mimi ndo mimi naongea sawa, naweza kaa najua mapenzi, lakini sio kwamba mimi nayaongelea, yani mimi naongea kwa content ya.
Content, no content we. Yes, basi kwa kumalizia kabisa JACKLINE, angalia mashabiki zako na waambie neno moja katika msimu huu wa Christmas.
Katika msimu huu wa Christmas, mimi niwatakie Christmas njema, sikukuu njema, tuenjoy kwa utaratibu zaidi na tuhakikishe basi tunavyoenjoy tusikere wengine, ya kila mtu aenjoy kivyake bila kuumiza mtu. Ukipika pilau mkaribishe jirani, hivyo yani.
Yes, bwana, huyo alikuwa ni JACKLINE Mlimbwenda wa TikTok, mama content mapenzi. Aise, mpaka siku nyingine nilikuwa nyuma ya kamera na director Coles Joe ambaye katika msimu wa Christmas hapa The Bizz anakutajia ofa mbalimbali za kupiga picha, lakini pia kuchukua video shots na familia zako mkiwa mnaenda outing, video recording, content creating. Na mimi ni mtangazaji wako Chris J na hii ni The Podchat. Mpaka siku nyingine, bye bye.